Kwanza mimi uzuri mashabiki zangu, advantage ambayo niko nayo, msanii wao nafanya miziki mingi. Kwa nini nafanya miziki mingi? Kutokana na uhalisia wa soko letu la mziki wa Bongo. Kwa sometimes inahitaji namba kubalance, sometimes inahitaji singeli ku vibe, sometimes inahitaji vitu tofauti tofauti. Ina maana kila kitu kinakuwa nimekiarrange katika mpangilio. By far pia nilikuwa nimeorganize na manager yangu Tosi. Hiyo tour unaosema tumeandaa nchi kadhaa, Belgium nini, tutaenda. Lakini sasa kwa sasa hivi nilikuwa nahitaji sana ndani ni ipashike zaidi kuliko nia nje, kwa sababu ni ngumu sana kuja mtu kumtambulisha mtu ambaye nchini kwako hawakufahamu vizuri. Unaenda Chalinze umevaa maani watu hawakujui kaka. Alafu unaenda kukimbilia Belgium, ndio hicho kisema mheshimiwa hapana, unatoka unaacha namba moja unaanza kuhesabia kuanzia 99. Kwa hiyo nahitajika nishike kwanza soko la Bongo vizuri, na sasa lazima niangalie kama mfanya biashara Bongo nini wanapenda, mziki gani unasikilizwa sana. By the way pia shout out kwa watu wa Singeli wote ambao wanapeperusha, kwa sababu lengo ni mziki ufike mbali. It depend nani ataufikisha. Ushaelewa? Na uzuri advantage ya sasa hivi inayokuja ni kwamba wasanii wa Singeli wengi wanajitambua. Singeli katikati imekuwa ni mziki ambao umezua vipaji vikubwa sana. Imekuwa imezua vipaji vikubwa. Kwa nini Voice? Kwa sababu inaonekana na access ya kusimamia. By the way pia mimi nausimamia mziki wa Singeli katika namna tofauti tofauti, ambapo sasa kuna vitu ambavyo wasanii inawezekana leo hii Abu Shizo akaenda akajaza Belgium show, lakini kuna heshima asiipate. Inawezekana akaenda akajaza Paris, lakini kuna heshima pia nchini asiipate. Kwa lazima ubalance, uhakikishe kwanza kuna sehemu nimepashika vizuri, alafu niende nje. Kwa shout out sana kwa kina DJ Traveler, naona kwa kina Misso Misondo nani DJ Mushizo anapiga sana show za nje. Hata wasanii wa Singeli nimeona juzi MCzo katoka Dubai, show zinapigwa, Bwax ana show tena Dubai hivi karibuni. Kwa sasa mimi mwaka jana nimetoka China, kwa hiyo imekuwa tunapiga tu mwewe yani kama wao tu. Lakini by the way pia inawezekana sisi sasa hivi tukawa tunawapelekea sana moto kuliko wasanii wa Bongo Flava.